Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kabla hatujaingia katika maudhui tuliyokusudia, ni kawaida siku kama ya leo huwa twazidi kuombeana, sio tu twaombeana, twazidi kuombeana. Kuna watu wametuhusia dua na sisi wenyewe twahitaji dua, na leo kuna mtu amenisisitiza ataka nimwombee haswa haswa, Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu amuongoze yeye na watoto wake na sisi pia. Tumuombeni Mwenyezi Mungu, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhambi, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yangu ya leo ni kuzungumzia at-tawiya bifadhaili ayami al-ashri min Dhulhijja. Namna gani twaweza kufahamu umuhimu wa fadhila za siku 10 za Dhulhijja. Tumekurubia Jumapili, inshallah tutaangalia mwezi, na ni muhimu jamanini, huu mwezi si wa mashehe, mwezi ni wa watu wote, na huu mwezi si kwa ajili ya Idi, mwezi ni kwa ajili ya mambo mingi. Kuna walioko kwenye maeda ya kufiliwa ni lazima wajue mwezi. Kuna walioko kwenye eda hawapati tena hedhi, lazima miezi. Miezi ni ya Kiarabu, si ya Kizungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia umma kama hunu una mawasima, una misimo ya kheri. Inna lillahi fi ayami dahrikum nafahat ala fata'arradhu laha, kama alivyoipokea Imamu Tirmidhi. Kwa Mwenyezi Mungu kuna siku zinazipawa hazipatikani katika siku nyingine. Hizi siku 10 ambazo kwamba inaanza mwezi kwanza wa mfungo tatu mpaka mwezi 10 ni katika siku ambazo kwamba tahmilu maaha anfasu taa, zimebeba hizi siku kitu ambacho kwamba ni anfasu taa. Nafis ni kitu kizuri zaidi, taa muhimu zaidi, huwezi kuzipata ila katika siku hizi kabisa. Wanafahati almaghfira, na ni siku ambazo kwamba misamaha huwa ni mingi sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa abwaba min alqurabi la tuftahu fi ghairiha, na milango ya kupata kuwa karibu na Mwenyezi Mungu zaidi, ukuruba wa mapenzi huwezi kupata katika siku nyingine. Ni siku ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameziapia katika Qur'ani, Na Mwenyezi Mungu haapi ila kwa kitu ambacho kwamba ni muhimu sana, na ameziinua na akazitukuza na akazipa cheo siku kama hizi kuliko siku nyingine zozote katika siku za mwaka. Na zimekuja hadithi zenye kushiria utukufu wa hizi siku kuliko siku nyingine. Fama ahwajana, sisi twahitajia zaidi, ni uhitajio uloje, yani ni kuhitajia kuliokuwa vipi? Ila qulubin tatubu, nyoyo zirudi kwa Mwenyezi Mungu zitubie. Wa alsinatin tadhkuru, na ndimi zikithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nufusin tuqbilu ala Allahi bisidqin wa ikhlas, na nafsi ziekelee kiukweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa henda ukapata na wewe tete za mambo yaliyokuweko katika siku kama hizi. Innaha ayamun tughsalu fiha nufusuna min adh-dhunub, ni siku za kuoshwa, za kusafishwa nafsi zetu na madhambi. Kama dhambi kwetu ni shida, unajua kila mmoja, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja ana shughuli ambayo kwa katika akili yake yamshughulisha kitu gani muhimu kwangu mimi. Ikiwa wewe waona umuhimu kwako wewe ni kufutiwa dhambi, hizi siku za kufutiana madhambi, za kufutiwa madhambi. Waturfa'u lana fiha darajat, siku kama hizi hunyanyuliwa watu daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watujubaru fiha qulubuna almunkasira, na zile nyoyo alikuwa zimevunjika vunjika kwa ibada, zimevunjika vunjika kwa imani, zimevunjika vunjika kwa uoga kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mungu huziunga katika siku kama hizi. Fatuba liman arafa qadraha, furaha ni kwa yule atakayekuzitambua siku kama hizi, asizipoteze, ajue ndio katika mwaka mzima hazipatikani siku zenye utukufu kwa Mwenyezi Mungu, zenye ubora kwa Mwenyezi Mungu kama siku kama hizi. Wa ahsana istiqbalaha, na akazipokea kwa uzuri. Na huwezi kupokea kitu kwa uzuri ikiwa hujapanga mpangilio mzuri. Kwa hiyo ina umuhimu tupangilie. Wewe hizi siku 10 umepangilia kufanya nini? Umepangilia kupata kitu gani? Umepangilia na strategies gani ambazo kwamba utazitumia katika kupatiliza haya masiku 10? Wa amaraha bitaa wal inaba wal amal salih, akaziamirisha hizi siku 10 kwa kufanya taa na kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kutenda mema. Waloteta wakasameheana, wakapatana, wakafungua peji mpya. Walodhulumu wakaregesha zile dhulma walizozifanya. Walokuwa mbali na dini wakakurubia zaidi. Waliokuwa mbali na swala, wenye kuata swala wakaanza kuswali. Walioigura Qur'ani wakairudia. Walogura dhikri wakashikamana nazo. Walogura swala za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wakajipiga makamama nayo. Walogura kusaidia wenzao wakaanza kusaidia, kwa sababu asaidu man ightanama mawasim alshuhur, mwerevu siku zote ni yule anayepatiliza misimu ya kheri. Tumeona siku hizi sisi wa Kenya, kila ukiangalia wale ambao kwamba huona hawana budi waangalie habari, hakuna jipya, ni fulani kumzungumza fulani na fulani kumkejeli fulani na fulani, na hawana lengo lingine ila 2027. Wataka tu wawe ni viongozi 2027. Lakini mimi na wewe mu'min billah, una hakika ya kufika 2027? Huna. Matarajiwa na kwingi wingi mtaona watapopoka ndiani, lakini tuna uhakika tutakufa, ili tuna uhakika nalo. Ama kufika 2027 ni matamaniwa tu, watamanna ala Allahi al-amani.
Lakini kufa hatuna shaka nalo, lini hatujui. Yallah biha, yallah biha, yallah bihusnil khatima. Mimi na wewe ni mumin billah. Ikiwa mtu atakuwa amaliza taimu zake, amaliza nguvu zake kupigania 2027, haistahiki mimi na wewe tunayemwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam tumalize nguvu zetu zote kwa siku 10 tu, kwa kupigania manufaa yako wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Humfaidishi mtu, wajifaidisha nafsi yako. Siku 10 za kushinda, siku 10 huwezi kujitolea na wakati wako, nguvu yako, uwezo wako, mali yako. Bal baadhi ya wanazuoni wasema siku bora za kutoa zaka ndio siku hizi. Tutakuja kuelezea kwa nini. Ndugu zangu, Uislamu umepanga fiqhul ulawiya fi mawasimi taa. Dini ya Kiislamu ina mpangilio wa first priority katika kufahamu ibada gani yatakiwa kwa wakati gani, kwa namna gani. Uhodari si katika kufanya tu, lakini hili nilifanyalo, je, kuna linalozidi? Kama linalozidi, fanya hili ambalo la zaidi, acha hili. Usiangalie mimi nimefanya ukatosheka, angalia, je, mimi nimefanya bora zaidi? Kaifa nusibu qalba alibadat, vipi tutapata zile ibada zihitajiwao kwa wakati ambao wahitajika. Mathalan, mtu amekuja kukushtakia yeye ni mgonjwa. Bin Tayyib, huko mtu amekushtakia udu, sikiliza kwa makini. Mtu amekuja kushtakia yeye ni mgonjwa, ukamwambia bwana, mimi nitakupeleka umra. Umra ni ibada, si ibada? Lakini huyu ahitajia umfanyie ibada gani hivi sasa yeye ni mgonjwa? Matibabu. Sikia Sheikh Faiz, huyu ataka matibabu. Sasa wewe mpangia umra, yeye mwenyewe hali hoi bin taabani. Sasa kule kupanga ulawia, first priority, barobaro. Hakuna ibada inamshughulisha katika akili yake kama nini? Ha? Kuoa. Hakuna, usisikie, hakuna barobaro yote umwambie bwana watamani nini, atakwambia tamani kuoa. Mwenye njaa wewe mwambie bwana mimi nitakununulia mswahafu. Mimi na ndawe unipangia mswahafu. Sasa dini ya Kiislamu ukiisoma vizuri utakuta kuna fiqhu al-ulawiyya fi mawasimi taa. Namna gani utapangilia ulawia katika musim ya ibada, misimu ya taatul kubra. Watu wengi hizi siku 10 mashallah hufanya ibada sana. Kuna wanaofunga, kuna wanaoleta dhikri, kuna wanaolisha, kuna lakini yote ni kheri, lakini mwenye akili ni ule anayetanguliza al-ahamu min al-muhim, ambao ni muhimu zaidi kuliko ni muhimu, lakini hili ni muhimu zaidi. Mwanafunzi shida yake ni kufanya nini? Kusoma. Wewe mwambie mimi nitakusimamia, usijali, ikija Idi nguo juu yangu. Yeye hafikiri Idi, yeye hufikiria kusoma, nilipie fees. Mgonjwa nilipie matibabu. Anayefanya kazi nifungulie katika hii biashara yangu. Ni fundi wa plamba mpe vifaa, ni fundi wa umeme mpe vifaa. Kila mmoja angalia ile ulawia kwake yeye. Usifikirie katika kufanya amali nyingi kuliko kufikiria katika kufanya amali iliyokuwa bora, ina wingi wa ubora. Sharia ya Kiislamu Mabniya ala tartibil ulawiya, na siku zote imejengwa katika kupangilia ulawia, cha kwanza kipi, cha pili kipi. Na siku zote zinapopambana ibada mbili, na ibada hizi tataaralani, zapingana, ima nifanye hii ima nifanye hii, tukwambia angalia iliyokuwa bora zaidi na muhimu zaidi ufanye moja, achana nayo. Kuweza kukupa mifano ya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati mushrikina wasokuwa Waislamu walipojigamba kwamba sisi kazi yetu twasimamia msikiti, watu wakiwa na nyota ya kiu twawapa maji, sikaya iko kwetu, yani mifereji ya kuonesha watu maji ni juu yetu sisi, msikiti kuangalia ni sisi. Hii ni bora kuliko kuwa Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kusahihisha mtazamo, jamani, ni fikra sivyo munavyoona nyinyi, bali fikra ni kujua makusudio yaliokuwa umuhimu. Wewe kama mwanadamu mwanzo watakiwa uwe na lipi? Ndiyo wewe walisha mji, lakini umekosa imani. Mwanzo kuwa na imani, kisha ndio ufanye taa. Lakini wewe wataka kufanya taa na huamini, faida yake iko wapi? Ona, kutanguliza kilokuwa bora. Mwanzo ni kuamini, kisha ndiyo ibada ifuatie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea katika Qur'ani kuambia, aja'altum siqayata alhaji wa imarata almasjidi alharami kaman amana billahi wal yawmil akhir wajahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Unaona? Kwa Mungu hazilingani mtu ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu imani ya kisawa sawa, na mtu ameamini siku ya kiyama kwamba ni kweli ni siku ya kwenda kuhesabiwa kwa kila matendo uliyoyatenda. Nimedhulumu nitalipwa, nimepokonya nitalipwa, nimenyang'anya nitalipwa, nimetukana nitalipwa, nimevunjia watu heshima nitalipwa. Huyo anaamini akajua kufanya jema faida yake ni kwangu, na kufanya baya hasara yake ni kwangu. Wajahada fi sabilillah, akajitolea katika namna gani ataweza kuitangaza hii dini, kuweza kubadilisha nyoyo zinamkataa Mwenyezi Mungu zimkubali. Wengi jihadi wanakuua. La, jihadi ni kuua itikadi mbaya kwa mtu. Na kusudiwa jihadi ni kuiua itikadi mbaya kwa mtu. Ile itikadi anayoitakidi kwamba Mwenyezi Mungu si peke yake, kuna Mungu mwingine, ndio iue hiyo itikadi, usimuue yeye. Umeona namna gani Mwenyezi Mungu anatanguliza? Ndio wanasaidia watu, ndio wanaangalia msikiti, ndio wameweka mafriji msikitini, wameweka ma-AC, lakini hana imani. Yuwajifanyia atakalo, yuwamtukana atakaye, lisha mlolongo hapa mpaka Nairobi. Ikiwa huna imani, la yastawuna inda Allah. Ikiwa huamini akhira, ikiwa huna kujitolea katika kuitangaza hii dini ya Mwenyezi Mungu kwa uwezo ulionao. Maana yake sisi huona kutangaza dini shati uwe mtu wa tablighi. Ni umeona munkar, kataza. Jukumu letu sote, kuntum khaira umma, sote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna wale watu walolaaniwa alisema kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani shauri yao. Mashekhe wameshawaambia sana, kwani wewe umeambiwa usikataze munkar? Alokuambia wewe ufai kukataza wafahamu mashekhe nani? Umeitoa wapi fiqh hiyo? Kwa hiyo tanguliza kilokuwa muhimu kinachotakiwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Sayyidatuna Aisha, lau sikuwa hawa jamaa zako, yani Makureishi, hadithu ahdin fil Islam, ni wapia katika Uislamu, yani ndo mwanzo kusilimu, au hadithu ahdin bijahiliyatin, bado ule ujahilia ndo unao mwanzo mwanzo, bado wanayo ile fikra ile, lanaqaltu alka'bata Faja'altu laha babaini, hii Alkaaba ningeivunja mimi, lakini alitanguliza kaida ya darul mafasidi, kuzuilia kusije kutoka mlepuko. Mtume amekuwa uivunjia tu nyumba ya wazazi wetu sijui nini, lakini Mtume swalla sallam amwambia Sayyidatina Aisha, lau sikuogopea kutaleta mlepuko kwa watu, hii Alkaaba sivyo jengo lake lilivyojengwa, lakini mmekubali ibaki namna hii ili mambo yende ni hamuko, mambo yende shwari. Manake hapa lao tukivunda hapa kutaanza mlepuko, wengine wanaweza kusema aona atakuanza mambo yake mapia. Alkaaba iko kuanzia zama hizo, lakini sivyo alivyoijenga Nabii Allah Ibrahimu. Mmebadilisha. Mimi ningeweka milango ilikuwa miwili, lakini nikitoa mlango wa pili hapa kutakule bas. Fiqhul ulawiyya ni ipi? Kuangalia first priority ni ipi? Kutofanya watu wawe na mpasuko katika dini. Umeona hapo? Itakiwavyo ni hivi, lakini la hili lao tukilifanya litaweza kuleta mpasuko mbaya. Leo watu hawaogopi kwenye siasa, wate mume na mke atete, baba na watoto watete shauri yao. Mtume hata kusahihisha jengo la Alkaaba kutoleta ugomvi, kutoleta utesi. Wewe na akili zako punguani. Sasa angalia wewe katika hizi siku 10 utatanguliza kipi ambacho kwamba chahitajika zaidi, hata kama hichi ni kizuri, lakini kizuri zaidi. Sikiliza tena, nakupa mifano ili uelewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa fathi Makka ilikuwa ni Ramadhani, na ni wakati Mtume ameenda, ni wakati wa jihadi. Ramadhani sote tunajua ibada muhimu ya Ramadhani ni ibada gani? Kufunga. Lakini wewe ufunge na huku uambiwe twenda jihadi, ushishe upanga taabani, na ilikuwa kipindi jua kali. Sasa jihadi kwa kipindi hichi na kufunga kwa kipindi hichi, ipi muhimu? Jihadi. Jihadi na saumu, jihadi na kula, ipi iliyoekelea? Mimi upenda mnijibiwe. Na yua wanawake kwenye comment ujibu. Nyi wanaume mko hapa kinya. Upigane jihadi na we umefunga, na upigane jihadi na we umekula, ipi unakuwa strong zaidi? Ni kula. Jihadi na saumu, ipi katika Ramadhani, ipi muhimu? Saumu. Mtume ateni kufunga ndani ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu tuna jihadi, na jihadi haipambani na saumu. Usije wewe ukasema kitwa yo sikupata chai, kitwa yo sikupata kahawa. Piga kahawa yako, piga chai yako, tunataka uwe vipi? Ngangari, sio umeshika panga kila mtu nena mitamu ule. Umeona namna gani Mtume anatanguliza kilokuwa muhimu zaidi kuliko hichi ni muhimu. Ni muhimu Ramadhani tufunge, lakini hili ni muhimu zaidi. Umeambiwa uko baharini, umemwona mwenzako ameanguka, yuazama, sema lakini nafunga nitaogelea. Kula wewe ukamuokoe, ile ni nafsi itapotea. Lao usipokula na wewe waweza kwenda kumuokoa, utapata madhambi lao akafa. Nini? Kutanguliza first priority, taqdimul ulawiya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipambana Madina na watu wakiitwa wanafiki. Wanafiki hawa sio hawa wanafiki wetu, manake yeo watu wasipokuwa na akili, ukiwa kwenye chama kisha ukatoka na chama kingine huitwa mnafiki. Yalo kuita yeye pia ni mnafiki, kwani aliambiwa na Mungu aingie chama hicho? Mnafiki huyu ni ule wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu muslihun. Unafiki uko mbili, kuna nifaq i'tiqadi na nifaq amali. Nifaq amali kama ile ayatul munafiki, lakini si kipimo chako kupimia watu, ni kipimo chako kujipimia wewe.
Kwamba wewe wakati ukisema urongo sema mimi nina alama unafiki. Wakati ukiahidi usipokwenda sema mimi nina alama unafiki. Wakati ukiteta ukalepuka ukamtangazia ule ulioteta naye sema mimi nina alama. Lakini usimwambie ule ni mnafiki bwana, Mtume amesema haswa. Hakukwambia Mtume upime watu. Mtume amekwambia ujipimie mwenyewe. Aya imekuja sarih, balil insanu ala nafsihi, mwanadamu ajijue mwenyewe, usijue watu wewe, ajijue wewe. Sasa wanafiki kama hawa walikuwa wakija misikitini, lakini Mtume anajua hawa ni wanafiki. Lao angewachukulia adhabu, akasema sasa wanafiki wamalizwe, ni watu wana na watu wao wamewafuata, lakini aliacha kuwachukulia adhabu. Mathalan Abdullah bin Ubay bin Salul, huyu ni yule alisema la irjana ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Mara hii watoka kwenye vita hawa Tabuki, sisi tukirudi Madina wale wanyonge walala hoi kwao, si kunao lugha hiyo, kila mtu atarudi kwao, tutawaonesha sasa sisi ndio wanati, sisi ndio wenye nguvu, sisi ndio kadhaa, sisi. Hii kauli iko ndani ya Qur'ani, la nukhrijanna al-a'azzu, ambao miskini Waswahili hutolewa wao kwao, Wapwani hutolewa wao kwao, watu wote katika Kenya wana kwao ila Waswahili. Na hawa wenye wadaio wao huku pwani ni kwao, ni ajabu, ni kwao wakiwa hai, wakifa kila mmoja hulikana kwao ni wapi, ukasikia amesafirishwa kwenda kuzikwa kwao. Subhanallah. Kuna ukiuliza tutaambia mi kuna mji niliambiwa hapa kwa Kikuyu, kwambia kwa wanani wa Arabu, kwambia kwa Wakikuyu, lakini Bajunini si kwa Wabajuni. Kikuyu kwa Wakikuyu, Bajunini si kwa Wabajuni. Hala, umeyapata hayo? Wewe ukiuliza Somalia utaambiwa wenyewe ni nani? Somalia. Arabuni wenyewe ni nani? India wenyewe ni nani? Wahindi. Uzunguni wenyewe ni nani? Ila Uswahilini wenyewe si Waswahili. Bas sehemu ambayo pekee haina wenyewe ni Uswahilini. Haya tuyawate haya. Sasa huyu Abdullah bin Ubay bin Salul huyu aitwa Raisul Munafiqin. Kama kuna mnafiki yoyote kiongozi wake ni huyo. Yauma yud'a kullu unasin biimamihim, kila mnafiki ataitwa imamu wake ni huyu. Ujue kila chama kina maimamu, imamu wa wanafiki ni huyu. Huyu alikuwa stahiki ya uwawe, na mpaka Mtume swalla sallam aliwahi kutoa kauli kwamba auawe mwanawe. Akamwambia Rasulullah, na kuomba uniruhusu mimi nimuue. Kwa nini? Asema sitaki atoke muumin amuue mnafiki kisha mimi niwe na kinyongo na muumin, afadhali nimuue mimi mwenyewe babangu. Mtume akamwambia, baada ya hapo Mtume akamwambia la, muate, bali tutaishi na yeye. Akaishi na yeye, na alipokufa mtoto wake akaja akamwambia Rasulullah, naomba vitu viwili. Kwanza unipe kanzu yako nimkafini babangu, pili wewe ndio umswalie. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wama arsalnaka illa rahmatan, akakubali, akampa kanzu, akaja akamswalia. Sayyidina Umar akamwambia usimswalie, usimswalie mnafiki. Akamwambia sijakatazwa. Ikashuka aya wala tusalli ala ahadin, khalas. Basi sasa mnafiki akifa, ikawa watu huangalia akifa mtu, Mtume amekwenda kumswalia, huyu umo. Kwa nini Mtume asiamrishe wauawe? Kwa sababu hawa walikuwa wana familia ambao ni Waislamu, hakutaka kupatikane nini? Mlepuko. Ikabidi awavumilie. Ibada ya kuwavumilia ikawa ni bora kuliko ibada ya kuwamaliza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wajua katika ibada kuna ibada aina mbili, kuna ibada kasira na ibada mutaaddia. Siku zote ibada mutaaddia ni bora kuliko ibada kasira. Ibada kasira ni vipi? Yaani ukifanya wafaidika ni wewe peke yako. Lakini ibada mutaaddia kuna na wengine wanafaidika na ile ibada yako.
Kuna ibada ukiifanya si wewe tu utakao kufaidika, na wenzako pia watafanya nini? Hii ni ibada bora zaidi. Tukua hii kaida, angalia hili nikilifanya faida itarudi kwa nani? Yani mathalan ukajivinjari wewe mwenyewe, ni thawabu pia mtu kuifurahisha furahisha roho, si ndio? Lakini unapomfurahisha mwenzako thawabu ni kubwa zaidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inni la aqumu fi sala, mimi husimama kwenye swala. Na twajua tukizungumza swala na Mtume, swala kwa Mtume ina nafasi gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Wakujuilat qurratu aini, yani mimi nikisha kuingia ndani ya swala, fana alayki kufa, kuna break. Si wewe kuna kitu ukiweko. Mwanasiasa akiwa kwenye siasa huona hataki mkutano malizike. Mwangalia kipindi apendao kipindi hawataki kimalizike. Mtazamaji mpira akiangalia mpira hataki umalizike. Mwangalia sinema namna hiyo. Kila mtu ana jambo lake. Husikitika tena, leo time zinkwenda haraka leo. Ile Ijumaa tu ona time hazendi salala bado kabisa huyo, hata hajaanza kwenye mada. Unaona? Kila mtu ana kitu anakipenda kinamvutia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kitu kama swala. Wewe fikiria hapa, sidhani na kama huko anyoshe mkono tumuombee Mungu, Mungu ampe istiqama. Uswali sunna, raka ya kwanza usome Suratul Fatiha na Suratul Baqara yote. Uinuke raka pili usome Suratul Fatiha na Suratul Ali Imran yote. Raka nyingine uinuke usome Suratul Fatiha na Suratu An-Nisa yote. Raka ya nne uinuke uswali Suratul Fatiha na Suratul Maida yote. Utabakia wewe na kama kuna mtu akufunga msikiti akusubiri. Utaenda umwambie mashallah, wewe wapenda swala, akwambia saa ni vile pengine, na mwingine labda kwambia ni vile umesimamia kisajada changu ukingojea. Angalia hii raha anayoipata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wajua kila kitu ni saikolojia. Mimi nakumbuka safari moja nilikwenda kufanya hijama. Ule akaniambia anifanyia hijama, bwana huwasha wakati wa kupigwa kijembe kile. Mimi nikamwambia wewe endelea. Akanipiga akaniambia, wewe mwili wako umekufa ganzi? Nikamwambia mwili wangu umekufa ganzi. Nimeufisha ganzi kwa dhikri. Mimi nimejishughulisha na dhikri. Sasa hata sitambui kama anichonga, anifanya nini. Lakini wewe akili yako ukiweka kwenye mwili utasikia maumivu, lakini ipoteze akili yako, fikiria kile kitu. Fikiria kama kina Faizo waliofikiria siku ya kwanza kuoa, manake ndio kitu tamu alokipata. Basi wewe fikiria siku ile ya kwanza wewe ndio umepekwa bwana harusi, ndio handa kupambana naye bibi harusi, ulikuwa vipi? Hutosikia chochote. Lakini sasa wewe ufikirie na madeni ndio utazidi kusikia maumivu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema mimi naingia ndani ya swala na lengo langu nirefushe. Fa asma'u bukaa as-sabi, namsikia mtoto yualia, mama amekuja na mtoto wake kuswali, wanawake alikija kuswali na Mtume. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asikia kuna kijana yualia. Fa atajawazu fi salati karahiyata an ashuqa ala ummi, karahiyata an ashuqa ala ummihi. Naipunguza sasa swala, naifanya fupi ili yule mama najua sasa akili yake haiko kwenye swala madamu mtoto yualia. Mtume alikata swala ili mtoto asiendelee kulia. Leo mama haenda harusini akamwambia mwate alie kama husikia tu siku zote, melia mpaka ametaka kupasuka pande mbili, takanie nizione pande mbili. Mama wasipokuwa na imani hutia masponji kwenye zifua zao wakaenda harusini ili yale maziwa mawele yale maziwa yakitoka yaingia kwenye masponji yakia huya tele ziwa limekusanyika. Mtume apunguza swala ili kijana asiendelee kulia. Wewe mama usokuwa na imani, wewe mama usokuwa na rahma, wamuata mtoto wa kunyonya wenda kwenye harusi. Hii watu wamekosa imani. Nyi wanaume, hela kuwe ni wanaume, msiwe ni watu mna ala tu ya kiume. Mke wako amezaa bado miaka miwili anyonyesha, mwambie kuenda kokote zaidi ya robo saa hakuna. Wewe angalia dini imemwambia mwanamke akinyonyesha Ramadhani afaa kufanya nini? Kula kwa maslahi ya nani? Jimama ile alisovokuwa na imani ile ndama harusini. Harusi ya rafiki yangu, hata mamako kama uolewa. Angalia, angalia kutanguliza swala yataka irefushwe, lakini Mtume ameifupiza kwamba muhimu wa kunyamazwa mtoto ni bora kuliko swala kuwa ndefu. Sijui fikra yaja hapa. Ibn Mas'udi, sahaba huyu. Ibn Mas'udi ilikuwa ni katika masahaba si sana kufunga funga saumu za sunna hizi. Akaambiwa, wewe mbona ufungi sunna? Akasema mimi napenda kuswali na siku nikifunga huwa taabani, hata kuswali siwezi. Sasa mimi naacha kufunga kwa ajili napenda kukithirisha kuswali. Sayyidina Abu Huraira, Sayyidina Abdullah bin Abbas, turjumanul umma, huyu ndiye mfasiri bora wa Qur'ani. Amekaa msikitini, msikiti wa Mtume, sishibu. Msikiti wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamwona mtu ameingia hana raha. Akamwambia, mbona mimi nakuona abusa alwajhi, uso umekunjana, una nini? Akamwambia, dainun alzamani, na deni limenikoma hapa, na mwenyewe hunifuata nyankurete. Wewe ni maana nyankurete? Yani bampa tu bampa. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa msikitini, kuna mtu alikimdai akamjia msikitini. Ule bwana akipiga salamu akamuona. Ule bwana hana tabia kuswali sunna. Aliinuka akasema usalli 100 raka, Allahu akbar. Ule jamaa akasimama pembeni naye akamwambia usalli mpaka asubuhi, Allahu akbar. Maana yake mimi niko na wewe bampa tu bampa. Wewe twende. Wewe twende tu. Jamanini, hakuna kitu kibaya kama deni. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa min ghalabati deni, katika vitu alikuwa ukilenda, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min aljubni wal bukhl wa a'udhu bika min ajzi wal kasal wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahr rijal. Deni. Na kuna watu wapenda deni. Ya akhi, deni hata ukafa kwenye jihadi lao itakuweko, husamehewi, hungii peponi kama una deni. Najua hichi kipande wenye biashara atakitukua sana. Ukiwa na deni hufai kwenda hija. Si usiniambie umra, hufai hata kwenda hija paka mwenye deni akwambie ruhusa, paka umtake ruhusa mwenye deni. Na ni safari yoyote hufai kusafiri wewe kama una deni, ila upate ruhusa kwa mwenye deni. Sasa Abdullah bin Abbas akamwambia, waniruhusu mimi nenda nikazungumze naye, akusubiri, asikutie dhiki, pressure nayo. Yule bwana akamwambia utafanya uzuri. Abdullah bin Abbas akainuka. Alipoinuka ataka kutoka, mwenzake amwambia, wewe si umetia nia itikafu? Umesahau? Akamwambia sijasahau. Lakini sikiza uzuri hapa, lakini mimi nimemsikia mwenye hii kaburi. Nani hapo? Amemsikia mwenye hini kaburi, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salie Mtume asemaje? La an amshia fi hajati akhi fa aqdhiya lahu khairun li min an a'takifa fi masjidi hadha sana. Mimi kwenda kwa kumkidhia mtu haja alionayo ni bora kuliko kutitikafu msikiti wangu hunu, sio jibu msikiti wake Mtume mwaka. Yani atoke tu akamsaidie mtu kwenye shida alionayo ni bora kuliko kutitikafu mwaka. Sasa ikiwa huyu ni Mtume aate itikafu, wajua itikafu ya Mtume si itikafu yetu sote sisi hapa. Itikafu ya Mtume kwenye msikiti thawabu zake ni vipi? Allahumma salli wa sallam alayhi. Ibn Abbas akaacha kukaa itikafu ili kumteremshia presha mwenye deni. Kuna watu ukifa, Sheikh Izudin amekufa ndo aje, nilikuwa namdai nimemsamehe, pengine hilo deni lako ndo limemuua, limempa hata taka. Kuna watu wasamehe maiti tu, msamehe akiwa hai. Kuna mfalme mmoja alikuwa na tabia kukopesha watu, kisha kumwambia yule mfanyikazi wake, ehe, twamdai nani na nani, fulani na fulani, ha hela fulani msamehe, fulani msamehe sana, sisi tupate msamaha wa nani? Tuna madeni mingi sisi na Mola wetu. Utaki kusamehewa? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani sisi hatutaki kusamehewa?
Naam. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardhaha, ndo tumeeleza Abdullah bin Abbas na Abi Huraira. Abi Huraira alipoulizwa, wewe mbona si sana kuketi itikafu? Akasema mimi napenda kwenda kukidhi haja za watu kuliko kuketi itikafu. Nikiketi itikafu faida nitakaopata nani? Lakini nikisaidia watu faida inaenda kwa wengine. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wardaha aliulizwa kuhusu wanawake, kwa nini na wanawake nao wasifaradhiwe jihadi? Juu la kuwa jihadi ni dharwatu sinam, ndio kilele katika ibada, kilele cha juu ni jihadi. Akasema mwanamke anao jihadi yake amewekewa hajjun mabrur. Mwanamke akaenda hija ni kama kwenda kwenye jihadi. Mwana ametanguliza ibada ambayo kwamba yanasibiana zaidi na mwanamke, akaata ibada ambayo nayo ina umuhimu sana katika Uislamu. Hizi siku 10 tuangalie kila mmoja, wewe waona kipi mwenzako ahitajia zaidi waweza kukifanya, kifanye. Mwenyezi Mungu aelezea hizi siku 10 wa Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajri wa layalin ashr. Layalin ashri hapa imependelewa. Waarabu wanao msemo kuzungumza masiku kwa kupendelea mitana. Asli ya hizi siku ni ile michana yake. Kuna masiku 10 ya Ramadhani ni ule usiku. Masiku 10 yale ya Ramadhani, masiku ule usiku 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 mpaka kumalizia Ramadhani ni bora kuliko usiku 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 wa hizi siku 10. Mchana wa hizi siku 10 za mfungo tatu, mchana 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 ni bora kuliko mchana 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 wa zile siku 10 za Ramadhani, biitifaqi ulama. Na Ibn Hajar ameelezea masala kama haya katika Fathul Bari. Sijui mmenifahamu hapa. Yani usiku yale masiku 10 ya Ramadhani umuhimu wake ni ule usiku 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 usiku. Hizi walfajiri wa layali al-ashr ni mchana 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 mchana, yani kufanya ibada katika mchana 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 yake ni bora zaidi. Na kuna walokwenda wakasema ni bora hata masiku yake. Wakasema kule kuna Lailatul Qadri, huku wakasema kuna yaumu Arafa. Na hii ndio siku bora, hii ndio the top, top of the top. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aelezea katika hadithi iliyokuwa sahihi, asema ma min ayamin, hakuna katika siku zozote, ayamin, mkusanyiko wa siku, alamalu salihu, amali ziwe njema, si amali yoyote, amali iwe njema. Na amali kuwa njema inashartiza iwe na ikhlasi na iafiki yale matendo yalivyo. Waweza kuwa na ikhlasi katika jambo lakini si amali njema. Waweza kuwa na ikhlasi katika jambo lakini si amali njema. Umefahamu? Mathalan, iko baadhi ya riwaya imekuja kwamba Mwenyezi Mungu huwafikia watu wakiwa na ikhlasi katika jambo hata kama si Waislamu, na hawafikii watu katika jambo wakiwa hana ikhlasi hata kama ni waumini. Na huu ni mfano wa nchi za Kiarabu na nchi za Kieuropa. Nchi za Kieuropa hazina yani population ya Waislamu ni kidogo, lakini zimeafikiwa kwa umoja wa Europa, si kama nchi za Kiarabu. Mwarabu akubali Muyemen ni Mwarabu, lakini haingii kwake mpaka kwa visa. Lakini Mfaransa, Mjerumani, sijui Bulgaria, sijui Switzerland, Netherlands, sijui tukua himi Spain, hawa hawatumii pasipoti, kitambulisho tu, na hawaelewani lugha. Huyu na lugha yake na, lakini Waarabu wote lugha moja. Lakini hawa we Muyemen, we si Mwarabu. Na nyinyi ndio mwasema we Yemen ndio Waarabu wenyewe wa asili, nyi wengine nkopi. Hawana ukweli katika, hawana ikhlasi katika ule umoja wao. Mungu hakuwafikia, wana unafiki. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah, zapendekeza zaidi. Yani kama kuna siku Mungu apenda, lakini hizi ni zaidi min hadhihi al-ayyam, Kuliko siku hizi, yani ayyamul ashri, hizi siku 10 za mfungo tatu ambao tumewaambia Jumapili tuangalia mwezi. Ni muhimu jamanini, kila anayeweza anaishi nyumba ya juu atazame mwezi. Ikiwa wewe kwako waonelea mwezi ni utazame, ikiwa wewe waonelea ni kuangalia TV na WhatsApp, shauri yako, una khiari. Mimi usikusema siku zote tuna khiari, fuata mwezi utakao. Ehe. Kisha maswahaba sasa wanajua kwa Mtume alikielezea sana mambo ya jihad, qala wala aljihadu fi sabilillah. Yani hizi siku 10 hushinda siku zingine mtu akaenda kwenye jihadi. Mtume sema wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu akiwa atakwenda jihadi, illa rajul kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bishaiin, mtu atoke yeye nyumbani kwake na silaha zake na mali yake yote, hakubakisha hata ndururu, hakubakisha hata shilingi. Awe kama alivyosema Sayyidina Abubakar alipoulizwa, madha tarakta li ahlika, umewaachia nini familia yake? Akasema taraktu lahumullaha wa rasula, nimewaachia Mungu na mtume, sina chochote, kila kitu nimekitoa kwa ajili ya Mungu. Weza wewe huzipanga swa, kuna noti za 50 ziko upande fulani na noti za 1000. Kuna na watu lao ukampa noti ndani kuna 1000, kuna 500, kuna 200, kuna 100, kuna 50, ukampa kwa pamoja akizitia mfukoni, ayua hii ndio 50. Walivyokuwa mahodari, akiishika huvibrate ile 50, habahatikiwi bahati mbaya ikatoka 1000, na ikitoka hii ni ile amana nilopewa si yake. Subhanallah. Yeye atatoa 50 kisha ukwambia bwana, ukinuka usiku usinisahau. Yaani mimi nikukumbuke wewe usiku kwa 50 yako, wewe huna wazimu wewe. Toa senti nyingi nikukumbuke usiku. Umesikia hizi? Umesikia? Hakuna siku Mwenyezi Mungu apenda amali. Lakini kuna amali Mtume swalla sallam ametuomba tukithirishe katika siku kama hizi. Kuna baadhi ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama alipokea Imam Ahmad katika musnad yake asema, ma min ayamin a'zamu, pale ni afdal, hapa ni a'zam, kubwa sana, inda Allahi ta'ala, wala ahab ilayhi al'amalu fihinna, kufanya amali katika siku hizo ni bora min hadhihi al-ayami al-ashri, kuliko siku hizi 10 zitakaokuja. Fa akthiru fihinna, sikizeni, fa akthiru, kwa wingi, kithirisheni nyinyi. Na hii usikii watu kutaya. Kuna watu huogopa watu wamtaje Mungu, kuna watu huogopa watu wamtaje, na dalili yeye mahala pa kutaja Mungu atakwambia ai, lakini si kwa namna hiyo. Akhi, hata watu wataje Mungu vovote. Fa akthiru fihinna, sikiza, kithirisheni, sio tajeni. Wajua kuna mtu kwambia tajeni, mtu aweza kukwambia bwana, siku hizi zinaokuja mtaje taje Mungu. Mtaje kwa wingi Mungu. Mina tahlili, kuleta tahlil la ilaha illa Allah, wa takbiri, na kuleta takbiri Allahu akbar Allahu akbar, wa tahmidi, na kuleta tahmidi. Yani ukiwa utaweza wewe kuleta subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Sikiliza. Wa kana Ibn Umar, alikuwa Sayyidina Abdullah bin Umar wa Abu Huraira yakhrujani ila suq, wakenda sokoni haswa wakikusudia, fi ayami al-ashri, zile siku 10, yukabirani, kazi yao Allahu akbar Allahu akbar. Yeye ukifanya kuna madhehebu fulani watakuwa kutia mbati, sumbua watu wewe. Sikia haya ameyafanya Abdullah. Hii iko kwenye Sahihi al-Bukhari, haiko katika kitabu. Manake kuna siku moja kuna bwana mmoja alitaja aya haiko kamwe kwenye Qur'ani. Baada alipoulizwa iko kwenye sura gani, akasema Suratul Hamna. Wale watu wakaona ni sura kweli huitwa Suratul Hamna, kumbe hamna manake sura hamna kwenye sura yoyote. Lakini aona ajitetee, iko fi Suratul Hamna. Matezo. Hii iko kwenye Sahihi al-Bukhari, Muallaqat al-Bukhari utaikuta hii kwamba Abdullah bin Umar na Abi Huraira walikuwa kazi yao hutoka kwenye siku hizi 10 wakaenda sokoni. We usitoke, we uko sokoni, Basi piga takbira, takucha. Salala matakbira paka sokoni. Haya basi imba nyimbo za kina Diamond. Yukabirani, walikileta takbira. Kala Maimun bin Mahran, Fath al-Bari ya Ibn Rajab, Maimun bin Mahran asema adraktu nasa, mimi nilikuta watu, ona watu waliokuta wao ni hawa hawa, wa innahum la yukabbiruna fil ashr, wakieta takbira katika zile siku 10, hatta kuntu ushabbihahu bil amwaji min kuthratiha, nikifananisha na mawimbi yale ndivyo, Allahu akbar Allah, watu kwa wote, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Mimi nakumbuka nilipokuwa nikisoma Yemen, ikiingia hizi siku kuna time upangiwa, tukatoka wanafunzi wote ndiani uzunguka, Allahu akbar, sikia raha. Lakini kuna watu watasikia dhiki. Sasa ngojeni wapite malori hapa, yapige manyimbo na wanawake kate ziuno, ndo msimame muangalie raha, kwa sababu hakuna mbadala. Tungekuwa basi angalau weka simu yako ipige takbira kama wewe hucha. Mtu akwambia he nini hiyo, mwambie simu. Atakulaumu? Simu si mimi. Mwambie simu anyamae. Hatuna. Wayaqulu inna an-nasa qad naqasu walikisema watu wamepunguza katika takbira zao. Ndugu zangu, mambo ni mingi yatakiwao. Almuhim kuwa na mpangilio hizi siku 10. Usiziate zikupite hivi hivi. Zifanyie bidii. Jitahidi namna uwezavyo. Angalia jamaa zako. Angalia jamaa zako. Usiende ukafanya mambo nde kushow off na jamaa zako. Kuna maskini, kuna muhitaji, kuna mgonjwa. Kithirisha hizi siku 10, tuzipatilize. Liyunfiq dhu sa'atin, kila mmoja afanye kwa uwezo wake. Mwisho ni uzuri, sikizani vizuri, ni uzuri walotiania kuchinja udhiya, izikiingia hizi siku 10, usikate kucha, usinyoe nyele za popote, sio naja kuzitaja, wewe jua mwenyewe una nyele za wapi na wapi. Zikiingia hizi siku 10, mwezi ukionekana una nia ya kuchinja, ni uzuri. Unajua maana nikisema ni uzuri, maana yake si haramu, lakini ni uzuri. Usikate kucha, usinyoe nyele mpaka baada ya kuchinja. Kwa nini? Kwa sababu utapata thawabu ya kadiri ya kila kitu kilioko kwenye mwili. Nyele ni hesabu, si hesabu? Tena nyingi, utakuwa umejipunguzia wewe mwenyewe hesabu. Kucha ni hesabu, si hesabu? Hesabu. Lakini si makosa. Na wakati tutaka kuchinja, chagua kichinjo, usiangalie rahisi. Saminu dhahayakum, wanenepesheni, Mtume asema wale vichinjwa venu, kwa sababu kila uzito waingia kwenye mizani yako. Ndugu yangu, usizengee kijibuzi kama mimi, zengea buzi kama fulani. Wewe angalia pembeni mwako. Zengea buzi la kizaa sawa. Na kondoo ni bora kuliko mbuzi. Kondoo ni bora, lakini sasa utegemea na wewe utakao kuwapa. Wengine hawapendi, netea mimi. Ndhihaka tu, sikwambii unetee. Umefahamu? Muhimu tuchinje mwanamke pia, hii atakiwa mume mke. Je, alokufa ikiwa alihusia mchinjie, ikiwa hakuhusia, wanazuoni wametofautiana. Wengine wasema ukishirikisha hii udhia ni yangu na ya fulani alokufa, haina mushkili, kwa sababu Mtume swalla sallam alichinja akasema, Allahumma hadhihi li wa li ummati, hii nimejichinjia mimi na nimewachinjia, na kuna ummati wake walikuwa wamekufa, kwa sababu hii udhia alifanya Madina. Umefahamu? Kwa hiyo wanazuoni wakasema yafaa kushirikisha, wengine wakasema yafaa madamu amekufa ni Muislamu, wafaa kumchinjia. Kwa hiyo katika dini kuna nini? Nafasi ni kubwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atufikishe salama na atufikishe siku ya Arafa. Tufanye bidii siku ya Arafa tuifunge. Kwa ile ya Arafa utakao kuiona wewe, mimi sitaki kuizungumzia. Ile ya Arafa wewe kwako uiona ni Arafa, funga Ete ibada siku kama hiyo. Asa inshallah Mwenyezi Mungu tupate maghfira, tupate na msamaha, tupate na mema. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.